Dakika 20 uweze kufundisha watu, dakika 20 mada ya msalaba siku ya leo. Haya, karibu.
Naam, shukran Kasina. Songea pale utakuwa Muislamu inshallah. Semeni inshallah Waislamu. Manake anaweza kuja kuwa yeye anahubiri mambo ingine, kumbe Mungu akambadilisha. Manake hidayah inatoka kwa Allah, ama sivyo? Naam, Ustadh Kasim, nataka ukae hapo ndio tuingie katika mada ya leo vizuri, lakini lazima tugusie, manake hawa wametangulia kusema ati ngamia ni haramu na hawajui, na nadhani itabidi tuwaletee maziwa ya ngamia. Manake naona wao wakipata maziwa ya ngamia kwanza watapata afya vizuri, manake maziwa ya ngamia ni dawa. Alafu ngamia aliyewaambia ni haramu sijui ni nani. Manake kwa Biblia manabii walikuwa wanafuga ngamia na walikuwa wakila. Kama hamna habari, labda mseme wale manabii walifanya makosa. Hata kama sio mada ya leo, lazima tuiguze kwanza. Qur'ani 3:93 baba.
Inasema baada ya audhu billahi samiin alimi minashaitani rajim, kila chakula kilikuwa halali kwa kizazi cha Israeli,
Na kila chakula kilikuwa ni halali kwa Banu Israili, walikuwa wamehalalishiwa chakula yote wanakula.
Mayahudi, isipokuwa kile alichojiharamishia Israeli mwenyewe.
Mayahudi isipokuwa kile Israeli alichojiharamishia mwenyewe. Sasa yeye Israeli alijiharamishia nini? Piga fanusi yake hapo chini.
Mayahudi walimwambia Mtume,
Sikiza, Mayahudi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam walimwambia nini?
wewe ufuati mwenendo wa Nabii Ibrahimu,
Walimwambia wewe haufuati mwenendo wa Nabii Ibrahimu,
ingawa unadai unafuata,
ingawa unadai unafuata, na
mbona unakula nyama ya ngamia?
mbona unakula nyama ya ngamia kama hawa? Wanatushangaa, mbona tunakula nyama ya ngamia?
Na Nabii Ibrahimu hakuwa kila nyama ya ngamia.
Hii ni kauli ya Mayahudi, wanasema ati Nabii Ibrahimu hakuwa kila nyama ya ngamia. Sikiza sasa,
Ndiyo wanasutwa hapa
ndio wanaoshutwa hapa hawa Mayahudi kwamba ni uongo huo, mnakuja kutangazia watu ngamia ni haramu, ni uongo.
kuwa ni uongo huo, na dalili ni hiyo Taurati.
Na dalili ni hiyo Taurati.
Nasema na waifungue hiyo Taurati, wataona kuwa Nabii Yaqub
Na wafungue Taurati wataona ya kuwa Nabii Yakubu sio Nabii Ibrahimu,
si Nabii Ibrahim, ndiye aliyejiharamishia kula nyama ya ngamia mwenyewe kwa nafsi yake,
ni yeye aliyejiharamishia mwenyewe, sio Mungu ameharamisha. Bila
bila kulazimishwa na Mwenyezi Mungu.
wala Mungu hajamlazimisha. Ni kama wewe kuanzia leo useme mimi nafsi yangu sitaki kula kuku, wewe ujiharamishie mwenyewe, sio Mungu akuharamishie. Usije ukaambia watu ngamia ni haramu. Hakuna. Manabii ukiangalia atakwambia 1:4 baba, alafu tuingie sasa kwa mada ya leo.
Nishafika, inasema hivi kitabu cha Marko 1:4 inasema Yohana
Marko 1:4. Yohana ambaye mnamtambua vizuri alikuwa nabii.
tukaenda 6 na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia
Alikuwa anavaa singa za ngamia. Yaani wewe nabii avae kitu ya mnyama ambao ni haramu.
na atiasa huyo nabii anavaa nini ya nguruwe
Sasa kama ni nabii akuja avae kitu ya nguruwe na anajua nguruwe ni haramu.
na mshipi wa ngozi kiunoni mwake.
Na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, utuambie mshipi wa ngozi ulikuwa sio ngozi ya ngamia, utuambie ni ngozi ya nini?
Alafu hii ngozi ikibaki nyama inakuwa imeenda wapi?
Nyama alipeleka wapi?
Ama
Ndio ngozi ibaki. Ukichinja unakula kwanza nyama, ngozi inabaki, ndio unatengeneza kama ni nguo ama unatengeneza mshipi. Anaenda kuangalia kama ni kweli. Hakuwa na habari, yaani Biblia yenyewe anaidoubt. Anaangalia ni kweli ama sio kweli.
na
Tuingie kwa mada ya leo. Mada ya leo ni nyepesi sana. Manake mada ya leo tunazungumzia msalaba, kwamba Nabii Isa ibn Maryam hakufikishwa msalabani, hakusurubiwa. Maanake msalaba kwanza ni alama ya laana, na ni mzuri sana. Leo tunazungumza na watu ambao sio Wakristo, ni watu ambao hawaamini msalaba. Tunazungumza na SDA, kanisa yao hawaweki msalaba, wala wao wenyewe hawaweki msalaba kwa shingo, kwa sababu hawaamini msalaba. Lakini wanawahadaa wale wa Jumapili wanaoweka msalaba. Na kama nasema uongo, akija hapa mchungaji atuambie kama kanisa yao iko na msalaba. Ukipanda ukiangalia pale hawaweki msalaba kanisa yao. So kanisa yao walijua msalaba Haifai. Kwa nini walitoa msalaba? Wanajua vizuri. Wakorinto wa kwanza baba, tuanze huko alafu tumalizie na Qur'ani 1:18 baba.
1:18 kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza.
Wa kwanza. Ehe.
Na inasema hivi, kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 18, kwa wenye kuandika maandiko isiyokuwa na bismillahi wala audhu billahi.
Hey. Naam. Safiri ndani yake.
Inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea
Ehe. Sikiza, neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi.
ni upuuzi.
So ukiona watu wanaopotea wanajua msalaba ni upuzi, ndio hao waliona msalaba ni upuzi wakaachana nayo. Hao watu waliopotea ni kina nani? 15 hapo hapo baba, 18.
Inabidi tuende mpaka 21.
Alafu 21 tunamalizia yote, usiwe na wasiwasi.
Na inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Na hapo wao nao wamefanyaje?
wamepotea.
Na ndio neno la msalaba kwao ni upuzi. Malizia, teremka.
Na ikiwa katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Malizia.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Kumbe limbuko lao waliolala, hawa ni watu waliokufa, ndio wanasema limbuko lao waliolala. So watatuambia kama wao ni maiti. Maana tunaambiwa ni limbuko lao la wale watu waliolala, yani watu wanang'orota usingizi, hawajielewi, hawako. Na ndugu hawa, mi naona pia hawa siwezi waweka sana kwa Ukristo, labda leo watueleze dini yao hasa ni gani, kwa sababu wao wenyewe mambo ya Ukristo tunaozungumzia hawana imani ndani yao, kwa sababu hata hawa mtu akifa hawaweki msalaba kwa kaburi, na sisi Waislamu hatuweki msalaba kwa kaburi. So afadhali tuletee Wakristo wa Jumapili tujadili nao, tuwatoe kule, kwa sababu hawa wako Waislamu nusu na Ukristo wako nusu. Yaani hawataki kuingia kwa ukafiri na hawataki kuingia kwa Uislamu, wako katikati.
Baina dhalika.
Hawataki, yani wao wanataka tu wakulie njaro njaro katikati. Sasa tuingie kwa huyu Yesu ibn Maryam. Je, alikufa ama alifikishwa msalabani? Qur'ani kwanza inatuambiaje? Qur'ani 4:157 baba.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Maana tukimaliza mambo ya msalaba, nadhani ni wale wa Jumapili tu wajiunge na Waislamu, ama waende watoe hizo misalaba kama hawa watu wa Jumamosi walivyofanya, wakatoa misalaba.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
sisi tumemuua Yesu mtoto wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu.
mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua
Kwanza hawakumuua, pili hawakumsurubisha.
wala hawakumsulubu,
Maana yake ukisikia mtu anasema Nabii Isa amesulubiwa ni urongo, anazua. Malizia.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ni Nabii Isa ibn Maryam. Malizia.
Nasema na kwa hakika wale walioikhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kuwa kauawa.
Na kwa hakika Kwanza lazima watu waelewe kusema Yesu ameuawa, lazima watuambie ameuawa namna gani, kwa sababu huwezi kuniambia hata huyu mtoto mdogo tukimchukua tumdungilie msumari hapa kwa mkono na hapa kwa mkono na kwa mguu, huwezi kuniambia ati atakufa. Si atakuwa huyo mtu ni dhaifu sana. Kamsumari peke yake, wakija watuambie huyu aliuawa, alinyongwa ama alikatakatwa na panga au aligongwa risasi. Kwa sababu huwezi niambia ati mtu akidungwa msumari hapa na adungwe msumari hapa ati amekufa, hiyo itakuwa mzaha. Na huyo mtu atakuwa basi yeye mwenyewe ni dhaifu sana. Dhaifu sana. Watu wanapigwa mpaka na rungu na wakufi. Huyo apigiliwe msumari akufe, atakuwa ni mtu dhaifu sana. So lazima watuambie huyu anayesema alikufa, je, alinyongwa au aliuawa kifo aina gani? Kwa sababu Yesu katika Biblia kwanza anamlilia Mungu. Sasa swali tunajiuliza, kama Yesu analilia Mungu ili asikufe, kwani Mungu hayasikiangi maombi ya Yesu? 26 baba 39 kitabu cha Mathayo
Aliambiwa ni lazima, hata ukilia hapa lazima. 6:26.
26:39 baba.
Akaendelea mbele kidogo,
Tunaambiwa Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaangua kifudifudi,
akaanguka kifudifudi, akasujudu namna hii. Nisikia mwingine ati anasema kuanguka kifudifudi ni kulala na tumbo. Ya Kiingereza iko pale inasema vizuri sana, going a little further he fell with His face to the ground. Akafanyaje?
Yaani ulale na tumbo, kwani Yesu alikuwa acrobatic?
Yaani ati alikuwa analalanga na tumbo. Au unajua wakiona haki wanajaribu kuipindua haki. Ni sawa sawa, unaona kuna jua, niko sawa kabisa. Unaona kuna jua na unataka kufunika jua na blanketi, ati watu wasione mwangaza, wataona tu.
Akaomba akisema,
Yesu anaomba Mungu akimwambia, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Anasema walakini si kama nitakavyo mimi,
walakini sio kama nitakavyo mimi,
bali kama utakavyo wewe.
bali kama utakavyo. Swali tunajiuliza, Yesu anaomba aondolewe kikombe cha mauti. Swali, kwani Yesu akija duniani hakuwa anajua anakuja kufa? Au Yesu hakuwa nabii anayejua mpango wa Mungu, Mungu amempangia nini? Na swali tunauliza, alipoomba Mungu, je, Mungu alisikia maombi ya Yesu au Mungu alikataa maombi ya Yesu? Na kama Mungu alikataa maombi ya Yesu, wewe unayetuambia unamfuata Yesu, ukiomba maombi yako inasikilizwa, maana yake wewe ni bora kuliko Yesu? Kwa sababu Yesu anatuambia katika 7:7 Mathayo, ombeni mtapewa. Kama yeye aliomba Mungu na Mungu akamnyima, akakataa kumwondolea kikombe cha umauti, je, huyu Mungu atakusikiza wewe mtu wa kawaida ukiomba? Na kama Yesu maombi yake haisikizwi na Mungu, je, Yesu anaomfuata Mungu atawasikiza? Lazima mtueleze, je, Mungu alimsikia, alimuokoa na kifo? Na kama Mungu alimsikia, je, mnasema Yesu alikufa ni Yesu gani? Labda Yesu mwingine mchawi. Na nitakupatia huyo Yesu. Na hii inaonekana huyu ndiye aliyekufa, sio yule. Aliyekufa inaonekana ni huyu aliyekuwa mchawi. Kwa nini? Kwa sababu kuna hukumu ya watu ambao wanapingana na Mwenyezi Mungu. Qur'ani 5:33 baba.
Alafu tunaenda mutawafika ujue.
Huko tunakuja, tuwe usiwe na wasiwasi.
Tunabidi tufike.
Unajua tunafundisha vitu ambavyo vinakuja vizuri sana. Kwa sababu leo nilikuwa nataka tujue imani vizuri ya SDA. Nina doubt kwamba SDA sio Wakristo, kwa sababu wao hata kwa shingo hawavai msalaba, na wote wako hapo wafuasi wa SDA. Ni haramu kuvaa msalaba mpaka kwa shingo, ni haramu kuweka msalaba kwa kanisa yao, ni haramu mtu akifa kuweka msalaba kwa kaburi yao. Sasa watateteaje msalaba wakati hawaamini hiyo msalaba? Wewe uone wanawasubaisha wale wa Jumapili. Watu wa Jumapili ndio tungekuwa nao tunaongea kuhusu msalaba, manake wao ndio wanaamini ya Katoliki. Kama ni Katoliki ni kitu kingine.
Wanasema hiyo mbao ni upuzi. Wao wanaamini neno, neno ndio yao. Neno ndio kuna maana kwa wao wajinga.
Kama hiyo mbao ni upuzi, basi waambie Wakristo wa Jumapili wote waende wang'oe hiyo, kwa sababu ni upuzi. Sisi itakuwa dawa imefika. Maana yake watakuwa wametusaidia kutangaza Uislamu. Safiri wewe.
Inasema na basi malipo ya wale wanaopingana na Mwenyezi Mungu,
malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake,
na mtume wake, kwa kufanya aliyowakataza,
kwa kufanya yaliyowakataza Mwenyezi Mungu,
na kufanya uovu katika nchi,
na kufanya uovu katika nchi, ni kuuawa au kusulubiwa.
ni kuuawa au kusulubiwa.
Wakija watuambie Yesu alipingana na Mungu ili asulubiwe vyenye wanadai. Kwa sababu tunaambiwa wanaopingana na Mwenyezi Mungu kazi yao ni kuuawa au kusulubiwa. Yule tunayesema hakusulubiwa ni Yesu mtoto wa Mariamu. Lakini kama ni huyu Yesu, huyu labda akasulubiwa 13:6 Matendo ya Mitume. Kama ni huyo akasulubiwa.
Kisha
Yesu ni wengi na lazima Wakristo wazinduke. Sio ukiambiwa Yesu unasema haleluya, unaambiwa kuhusu Yesu gani? Yesu mtoto wa Mariamu. Kuna huyu Yesu alikuwa ni mchawi, kuna Yesu mwingine nitawaonyesha naye alikuwa na wabalaa. Safiri, usiniangalie, sijakubatiza.
kuna mwingine alichinjwa na ule alichomwa, tunakuja sijui aliiba nini.
Na kuna mwingine amechomwa. Takupatia hizo zote, usiwe na wasiwasi. Safiri wewe.
Wewe walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, walimuona mtu mmoja mchawi,
Walimuona mtu mmoja, tena alikuwa ni mchawi, tena alikuwa ni nabii wa uongo, tena huyu alikuwa ni Myahudi.
nabii wa uongo, Myahudi,
Na yule Yesu tunayezungumzia ni Myahudi. Sikiza, huyu naye anaitwaje? Jina lake Jina lake pia huyu anaitwa Bali Yesu.
jina lake Bar Yesu. Bar Yesu.
Kumbe ukimwona unamuita Yesu pia anaitika. Na alikuwa ni mchawi na alikuwa ni Myahudi. Kama ni huyu aliyesulubiwa hatuna shida, kwa sababu huyu anapingana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunaingia kabisa, usiwe na wasiwasi.
Muda upo tu, tena muda mzuri sana huo. Na guzia guzia kuwaekea sawa ili Wakristo wasisubaishwe na mambo ya kusema Yesu amesulubiwa, Yesu amekufa msalabani. Hii ni jambo la kusubaisha watu. Kwa nini? Yesu mwenyewe alikimbia aliposikia anataka kuuawa. 12:36 baba.
12:36 inasema, naam.
Yohana.
12 mstari wake ni wa 36.
Na atatuambia kama maombi ya Yesu ilijibiwa, na kama Yesu maombi yake haijibiwi, so wewe unasema unamfuatafuata utakuwa na matatizo.
Inasema aliomba kitu ambacho Mungu alikuwa hataki aombe.
Yaani wewe unaweza omba kitu na Mungu hataki, na wewe ni nabii wa Mungu, kwani nabii hujui?
Mungu anataka wewe uko hivyo alafu unaomba usife.
Safiri 12:28 kitabu cha 36 kitabu cha Yohana.
Ngapi? Maadamu mnayo nuru,
Yesu anasema maadamu mnayo nuru, iaminini hiyo nuru.
iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu,
Hayo maneno aliyasema Yesu, akafanyaje?
kisha akaenda zake akajificha wasimuone.
Wasifanyeje? Swali tunajiuliza, hivi Yesu, wewe unasikia mtu anataka kukuua, akaingia exile, akajificha Yesu ili asiuawe. Sasa wewe unataka kutuambia Yesu amekuja afe kwa ajili ya dhambi ya watu, alafu ukimaliza unasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Sasa mzigo gani Yesu anabeba na mzigo gani mwingine wewe unabeba? Alafu hii ni imani ya kusubaisha watu. Yaani wewe ufanye makosa wewe mwenyewe, kama ni zinaa uzini mwenyewe, Yesu akubebee dhambi, lakini kama ni ukimwi wewe unabeba. Yaani ni imani nyingine mnachezea sana. Yaani wewe ufanye madhambi, Yesu abebe. Tunashangaa koti za Kenya zinafanya kazi gani? Kwa sababu wale wamekosea wangesema tu Yesu amechukua hiyo dhambi. Mbona mnafunga watu Kenya? Kwa kazi gani Yesu amebeba dhambi? Sasa mimi nikipiga mtu ngeta, nichukue pesa yake, Yesu amebeba dhambi. Iko haja gani basi mimi nifungwe? Angalia hawa. 7:1 baba, kitabu cha Yohana hicho hicho na baba.
7:1 kitabu ni cha Yohana inasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Na baada ya hayo Yesu alitembea katika Galilaya.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi,
Kwa sababu Yesu hakutaka kutembea katika Uyahudi.
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa sababu Sasa angalia, Yesu anajificha ili Wayahudi wasimuue. Kuna mtu atakwambia wakati wake huko umefika. Kwani Yesu hakuwa anajua wakati wake hujafika? Si angekaa tu hapo kwa sababu anajua wakati wake hujafika. Mbona aende kujificha wakati wake hujafika?
Au wanadamu wanaweza badilisha wakati wa Mungu.
Ama wanadamu anaweza change, Mungu apange utakufa Monday, wanadamu wakuue Friday. Hala. Hii mambo ya kusema Yesu kauawa ni jambo la urongo kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu hata Yuda aliyemsaliti Yesu anayesema kwanza yote ilikuwa ni mpango wa shetani. Bila shetani hakukuwa mpango. 22:3 baba. So ukisema Yesu ameuawa, lazima umtukuze shetani kwanza kabla hujatukuza Yesu. Kwa nini? Leo nikiona mtu anataka kuniibia simu, huyu kijana akimbie kwa polisi, aambie polisi huyu jamaa anaibiwa, polisi wakuja waninusuru. Ninafaa kushukuru polisi kwanza au kushukuru huyu kijana kwa sababu ya kupeleka ripoti? Sinashukuru kijana. Sasa kama shetani ndiye amepanga mpango ili Yesu auawe, kama kweli mpango ulifaulu, mnafaa kushukuru shetani kwanza kabla hamjashukuru mtu mwingine. 22:3 baba.
Kabla hawajashukuru wauaji waliomaliza kazi.
Mnafaa kwanza kushukuru shetani.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti,
Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti.
naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani,
Kumbe shetani ndiye ameingia katika hii dili. Kwanza tunauliza, je, shetani anaweza lete wokovu? Na je, kama shetani angekataa huu mpango, ajiondoe, aseme sitaki hii dili, je, ingefaulu? Watatueleza vizuri kama ingefaulu, lau shetani angejitokeza aseme sitaki kufuata hii mwenendo kabisa. Kwa nini? Nabii Isa alikuwa ametabiri wakati alikuwa duniani, kifo yake sio kifo itakuja ya kupigwa. Kifo yake atakuja na atarudi, atakufa kifo ya amani. 19 baba 33 ungekuwa usafika
wasalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya.
kabisa.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Kumbe Yesu anasema wakati anarudi kifo yake ni kifo ya amani, sio kifo ya kupiga pigwa. Ukiona ya kupiga pigwa, hizo mipango zingine za kishetani haifai. Yaani anasema kifo yake ni amani, siku aliyozaliwa, siku atakayokufa na siku atafufuliwa itakuwa kifo ya amani. Sasa nashangaa manake ndugu yangu asasimama kwa shingo sioni ako na msalaba na anatetea msalaba. Wewe uone kuna
Ahmadia huyo. Wewe hujui.
Oh, kumbe ni Ahmadia. Na mbona wanajificha kwa Ukristo hawa?
Na ushia ataanza kusoma, ngoja umuone.
Oh, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbona mnababaika hivyo? Oh, sijui ataanza kusoma. Yesu tuliotibiwe.
Nitibu na tiba safi.
Mada ya siku ya leo, mimi ni mwenyekiti, sirushi aya yoyote. Mimi niko hapa katikati. Mada ya siku ya leo, Yesu amekufa msalabani au la? Mada ya siku ya leo si SDA wala sijui dini kwa shingo. Hapana, ushike hiyo vizuri. Kija hapa mwalimu wa Kikristo, tafadhali ukae ndani ya mada. Mada sio SDA. Nafikiri msikilize vizuri. Mada, je, Yesu alikufa msalabani? Aya, dakika 20 mwalimu wa Kikristo upate kutufundisha taratibu tu. Inshallah wengine watasikia.